Ebana, Nandy hatimaye kaingia mitini na tamasha limeahirishwa kwa mwaka mzima, na hizi ni taarifa ambazo tulitegemea pia zitatokea, kwa sababu Nandy kutokana na hali ambayo alikuwa nayo, watu wengi walisema sana kwamba hata kama unapenda pesa bidada, ifike time mchill, relax. Yani unapanda stejini mpaka tunakuhurumia kwamba da, hivi kweli kweli itawezekana? Jamani, pesa tunazipenda, lakini ifike time embu tuwe na mipaka bwana. Jamaa tuiane, ama natoa pole zangu kwa wale wote ambao mlikuwa mnategemea kuliona tamasha la Nandy huko mikoani na mikoa mingine tajwa ambayo ilikuwa imewekwa kwenye listi kwamba tamasha hili litaweza kuwafikia. Lakini niseme tu si kwamba Nandy kaingia mitini kiivo ambavyo utakuwa umenielewa, lakini imebidi tamasha hili bwana liweze kuzimwa. Niko na ujumbe mzito kutoka kwa Nandy ambao ameuandika kwenda kwa mashabiki zake juu ya hali yake na kupelekea tamasha hili kuweza kuahirishwa. Najua pia huenda una information za Nandy kujifungua, lakini wadau wanauliza pia maswali mengi kwamba kwa nini Billnass asingeendeleza hili jambo. Ina maana Nenga nguvu huna bwana we, hili sio tamasha la Nenga, ni la bibie Nandy, lakini baba angeweza kulipambania. Unajua sidhani kama kulikuwa una ulazima sana eti kwa sababu linaitwa Nandy Festival basi lazima Nandy awepo. Hivyo ndivyo inavyosemekana, kwa sababu muhusika ambaye anabeba jina la tamasha hayupo, imebidi bidhaa iweze kusimamishwa tu. Bwana Nandy angeendelea na huu mchezo, angepushi pale stejini. Yaani kuna siku ingefika angesukuma tu pale pale stejini. Sijui ingekuwa kwa vipi, kwa sababu ilifikia time anapanda stejini, lakini wadau ama wakurungu wanamuhurumia kabisa, yani kwamba da, kweli dada hela unazipenda, lakini sasa hii hali uliofikia, chill and relax. Ya, unajua imekuwa kama Nandy sasa ndio analea familia, yani kwamba mimi nikitulia hapa tunakufa njaa, we Nenga bwana. Basi bila kuchukua time yako, ngoja nipite na ujumbe kutoka kwa Nandy mwenyewe kwenye official page yake. Nipite na huu ujumbe wakati nimetoa pole zangu nyingi kwa wadau ambao mlikuwa mnategemea kuhudhuria kwenye tamasha hili hapa. Sema fresh na pole nyingi ziwafikie. Taarifa kwa umma nye umma. Hii ni Agosti 19, ujumbe huu umetolewa 2022. Ebana, waandaaji wa tamasha la Nandy Festival wanasikitika kuahirisha kwa tamasha la Nandy Festival katika mikoa iliyobaki. Hii ni kutokana na hali ya kiafya ya Nandy ambaye ndiyo mwanzilishi wa tamasha hili. Bwana Nandy amekubali, ame hands up kwamba pesa hizi embu zifikie mwisho kwanza, ijipambanie. Mwaka huu tulipanga kufanya tamasha katika mikoa mitano, lakini kutokana na hali iliyokuwa nje ya uwezo wetu tumeahirisha tamasha hadi mwakani. Bwana, mwakani tena Nandy da. Nandy. Sawa bwana. Tunawashukuru wadhamini wetu GNM. Okay, haya ni makampuni kadhaa yapo hapa. Kuna makampuni kama okay, ya kutosha tu ambayo wadhamini tamasha pamoja na ndugu zetu ya Tanzania, hawa tunawataja, si shirika letu ila nyumbani. Anasema kwa ushiriki wa Nandy Festival 2022 pia tunawashukuru waandishi wa habari na mashabiki wote wa Nandy Festival ambao mlishiriki katika matamasha mawili ya mwanzo. Kwa mikoa iliyosalia tutaendelea mwakani kwa nguvu kubwa zaidi. Tunatarajia kuendelea kuwapa burudani zaidi na zaidi. Cha msingi, endelea kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii. Bwana, wakati nataka nikujuza ujumbe mwingine hapa kutoka kwa Nandy. Ningetamani pia nijue mtizamo wako juu ya hiki ambacho kimefanyika. Je, kweli ni haki kustopisha tamasha hili kwa sababu ya hali ya Nandy? Ama unadhani kuna namna ingefanyika tu wasanii waendelee kuperform hata kama Nandy hayupo? Yaani Billnass yupo asimamie mchoo. Kwani jamani, hivi Fiesta haiwezi kufanyika bila Fiesta mwenyewe kuwepo? Yaani au Wasafi Festival haifanyiki bila Msafi kuwepo? Nandy bwana hapa bwana. Unajua ingetia nguvu hii. Najaribu kuwaza kama ingefanyika tu afu Nandy hayupo, huenda ingekuwa ni mchongo pia mzuri. Hata mwakani kama atakuwa bado anaendelea na harakati za kunyonyesha, hajatoa hit song official, Nandy Festival ingekuwepo tu. Sasa mpaka uwepo dada, Albania wenzako risk, wasanii wengine, wasanii alikwa tajwa ambao walikuwa wanategemea kuperform kina Fobi. Atajisikiaje jamani? Nandy kaandika hapa kwenye peji yake. Sasa achana na hiyo ujumbe wa ofisi. Nandy anasema kwa ameshukuru, emoji za kushukuru. Anasema asanteni sana wakazi wa Songea, Mwanza na mikoa mingine kwa ujumla. Pili, wasanii wenzangu, online media, radio na waandishi wote mliokuwa sehemu ya Nandy Festival. Sisi hapa sasa hao.
Anasema pia management na timu yangu nzima, kipekee wadhamini na wadau wote ambao ni sehemu ya mafanikio ya tamasha hili. Inshallah kwa uwezo wa Mungu tukutane mwakani. Bwana, nawaza hapa ndugu zangu wasanii, kuna wale waga mnapanga mipango kwamba ikimalizika na nikipiga Nandy Festival inayokuja na kulipa deni lako. Kuna watu washawaambia wenye nyumba hapo kwamba baada ya hii Nandy Festival hii hapa mimi nitakulipa hela yako mwenye nyumba. Kwa hiyo usizingue, unajua zile. Kwa hiyo poleni bwana, ndio maisha yanavyokwenda. Sema Nandy mwafilisha wana. Shaahidi huko kulipa makodi, kuwatumia za kutolea, afu nakuja kuzima data kiasi hiki. Wewe Nandy, sema fresh, niandikie ujumbe wako hapo chini, press ni moja imeandikwa comment, click zeni tuende sawa, nijue kile ambacho unawaza. Mimi ni Zambe, hapa ni Hot Chamber.